Wapendwa katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele.
Za kila siku zinazoitwa Shajara Faraja. Shajara ni diary, faraja ni kwamba tafakari hii zinakuletea faraja. Na wazo letu la leo ni mkono mkononi, mkono mkononi. Na somo linalotuongoza ni kutoka somo la leo, Marko sura ya kwanza mstari wa 41. Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza mstari wa 41. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka takasika. Bwana wetu Yesu Kristu alimtakasa mkoma, alimtibu mkoma, mkono wake ulimgusa, mkono wake ulimshika. Yaani afya ya Yesu ikaingia kwenye afya ya mgonjwa, usafi wa Yesu ukaingia kwenye usafi wa mkoma. Ilikuwa ni mkono mkononi. Aristotle mwanafalsafa alisema mkono ni chombo cha vyombo, mkono ni chombo cha vyombo, mkono ni chombo cha amani. Tunapotakiana amani ni mkono mkononi. Tunapopeana rambirambi ni mkono mkononi. Tunaposalimiana ni mkono mkononi. Na Yesu alipomgusa mkoma ilikuwa ni mkono mkononi. Akukaa mbali, alifika karibu akumgusa. Akutuma mwakilishi, alifika karibu akamgusa. Je, mkono wako ni mkono wa namna gani? Kuna mwalimu mmoja aliwaambia wanafunzi wa shule ya awali wachore picha ya kitu chochote ambacho kinawasaidia kufika wanapotaka kufika. Wanafunzi wengine wakachora pikipiki, bodaboda, wengine wakachora magari ya baba yao, wengine wakachora baiskeli, lakini mwanafunzi mmoja alichora mkono. Alikuwa na ulemavu wa mguu. Mwalimu akawa taka kudadisi ana maana gani, kwa nini amechora mkono? Akauliza, huu ni mkono wa nani? Mwanafunzi wa shule ya awali akasema, mwalimu, huu ni mkono wako. Kwa vile mimi na ulemavu wa mguu, unanishika mkono, unanivusha kwenye barabara. Ni mkono unaovusha. Mikono yetu iwe ni mikono inayovusha. Kuna watu ambao hawana school fees, hawana karo, mikono yetu iwavushe. Kuna watu ambao wamekwama katika maisha, mikono yetu iwavushe. Kuna watu hawana kazi, mikono yetu iwavushe. Iwe ni mikono inayovusha. Lakini katika maisha kuna mikono inayotoa, ni mikono ya huruma. Kuna mchungaji aliyesema, nimeshikilia mambo mengi mikononi mwangu na nimeyapoteza yote, lakini chochote ambacho nimeweka kwenye mikono ya Mungu bado nakimiliki. Mungu ametupatia mikono miwili, mmoja wa kutoa na mmoja wa kupokea. Tusinyoshe vidole vya kulaumu, tunyoshe mkono wa ukarimu. Mama Teresa wa Kalikata mtakatifu alisema hivi, itoe mikono yako kutumikia na moyo wako kupenda. Katika maisha kuna mikono inayoshika, hasa kwa wanandoa. Kuna mwanandoa alisema hivi, na ninamnukuu, kitu kizuri ambacho mikono yangu iliwahi kushika ni mikono yako. Wanandoa, shikaneni mikono, msiache kushikana mikono. Unapomshika mkono, unashika ufunguo wa moyo wake, unashika ufunguo wa moyo wako, ni mkono mkononi. Wanandoa, gusaneni mikono. Kuna lugha tano za upendo. Lugha mojawapo ni lugha ya kugusa. Mwenzi wa ndoa mguse, mguse kwa upendo, mguse mkono wake, mguse kwa kumshika, mguse kwa kumtakiana amani, mguse kwa kumpapasa. Kugusa ni lugha ya upendo. Hakikisha unamgusa mwenzi wa ndoa, mguse hata mawazo yako, mguse kihisia, hakikisha unamgusa. Kuna kugusa kwa upendo kwa mkono, lakini kuna kugusa kihisia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wapendwa kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.